Kuja hapo unaona tu vile tunafanyiwa na
Barabara na mandazi moja hapo nikule bana. Fanya kazi na mkono yako.
So amesema tu pale tukisikia ati hii inafaa itolewe na ina F. Sasa kumaanisha ile ambalanya yote itaanguka hata supermarket.
Lakini wanaonea maskini, kuna watu wanajiweza wagusi zao.
Wanaona wengine hawajashikiwa. Unaona hii line kama ni iko kutoa hata triple T inafaa ikuwe imetolewa.
Unaona kama ile total
Leo saa moja iko huko.
Mm.
Something good behind you. Anakublock kuona hii. Unataka mwenye ako ndani.
Lakini hapo ni mbaya pia moyo. Mimi nilikuwa nafikiri wanafika kwa hili. Na pale Moonlight.
Leo nimepata mwito ya kwamba kuna watu wa Kenha wametokea kutoka Kisumu, wanabomoa vibanda ambazo zimeegezwa kando ya barabara, na ikabidi nije kuona ni nini kinachoendelea. Kufika hapo nimekuta ya kwamba ubomozi unaendelea ambao unaathiri wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika town ya Luanda. Ndiposa nikaja ili niweze kuzungumza na wakubwa wa barabara nielewe, sababu lile tunajua ni kwamba soko la Luanda linajengwa, na hili soko limejengwa haswa kwa sisi viongozi kuuliza serikali zinazohusika ya kwamba watu wanafanya uchuuzi na biashara kwenye barabara, tujengewe soko ambalo litawachukua ili waondoke kwenye barabara. Na katika hizo harakati tulikuwa tunangojea soko likishaisha, sababu tuliambiwa litajengwa kwa muda wa miezi 12, lakini tunavyoangalia tunaona hiyo miezi 12 haitafika kama hilo soko limeisha. Wale wafanyabiashara ambao walitoka kwenye hilo soko wamerudi kufanyia biashara kwenye bus park, wengine wamejitafutia wenyewe biashara zao, wengine wamekuja kwenye barabara ili wapate chakula cha kila siku na mahitaji ya kila siku. Lakini masikitiko ni kwamba pasipo sisi kufahamishwa, tunaona tu watu wa Kenha wanaendelea na ubomozi, wanaendelea hata kubomoa na culverts ambazo zinaingiza wafanyabiashara wateja kwenye maduka zao, ambapo kivyangu mimi naona hiyo sio haki. Kwa hivyo mimi ningeomba hii harakati zingesitishwa kwanza, ili wakati soko la Luanda litakuwa limeisha, watu wote wahamishwe kwenye hiyo ghorofa, alafu waendelee na harakati zao za kubomoa vibanda ambazo zimeegezwa kwenye barabara.
Kwa majina mi naitwa Alfredi ama Lighubi wa Mbwaro. Hii shughuli inaendelea kwa ubomoaji wa hii barabara. Sisi wafanyabiashara ndogo dogo ndio tunaumia, na tunaumia kwa sababu hii soko yetu ya Luanda haina mpangilio kutoka juu kwa wakubwa mpaka kwa wadogo. Yenyewe tunataka maendeleo, na maendeleo yenyewe wale watu wanaleta maendeleo ni hao watu dogo dogo, hao wanaharibiwa biashara siku ambao ni ya kufanya biashara kama siku ya leo ya Thursday.
Sasa hii usalama wa watu sisi hatukatai, usalama ni mzuri, na usalama inategemea na vile soko yetu ya Luanda imekaa. Soko yetu ya Luanda imeharibika, ni chafu, na wakubwa wale wako juu hawazingatii sheria ya soko ya Luanda ama waelewani na wananchi vilivyo ama vipasavyo, kwa sababu hizi mipangilio za zinavyotendeka saa hii ni kitu ya kwa wakubwa na wadogo, wanafaa wakalishe wafanyabiashara, wawaeleze soko yetu ya Luanda hii tuko na mkakati fulani ambayo inaendelea kwa hii soko yetu ya Luanda na tunataka mkae hivi na hivi. Sasa we ukitime siku ya soko ya leo, watu wamekuja kuegesha wapateko kitu ya mkate ya kila siku, na unaanza kubomoa vitu yao ovyo ovyo na kuharibu. Hiyo sio kuzingatia sheria. Sheria inafaa mkubwa wa wananchi kuwa anaalati wananchi wao vile shughuli ya town itakapoendelea.
Mimi kwa jina naitwa Babangida, mimi ni makanika hapa Luanda. Sasa hii watu wamekuja tu kwa ghafla na kuanza kubomoa vitu yetu, wamebomoa daraja. Sasa hii ni hasara mingi tumeenda. Sasa hii hata serikali hii tujui wanatufanyia nini, sababu tumetengeneza daraja, mtaro walichimba, hatujui sasa tunaelekea wapi. Sababu hii sasa hatuelewi. Sasa magari hawezi ingia, magari yenye iko ndani hawezi toka. Chochote hatuwezi fanya, wenye maiti huku nyuma hawezi ingia. Sisi wenye tuko huku hatuwezi toka. Hapana, si tuko kwa uwanja yetu. Hii sio road reserve. Mahali pa kufanyia kazi. Na tumekata mpaka licenses ya hii mwaka yote. Sasa tutafanya namna gani?